Inasikitisha kwamba tangu mwezi Machi hadi mwezi Julai mwaka huu kumekuwa na ongezeko kubwa sana la visa vya dhuluma vya kijinsia humu nchini ikilinganishwa na kipindi sawia mwaka uliopita ama miaka mingine. Wengi wamenyanyaswa ama wamedhulumiwa, na si jinsia moja lakini jinsia yote. Namaanisha nini? Waume kwa wake wote ni waathiriwa, huku asilimia kubwa ikiwa ni wanawake. Na ndiposa basi tunaangalia suala hili siku ya leo, huku ikielezwa kwamba zaidi ya visa 5,000 vimeripotiwa katika vituo mbalimbali vya kiafya vya dhuluma za ubakaji. Lakini vipi kwamba je, huenda visa hivi vikawa vingi zaidi kuliko vile ambavyo vimeripotiwa? Kwani kuna dhana ama kuna desturi ambapo vingi ya visa vinapofanyika haviripotiwi na ndio vingi zaidi kuliko vile ambavyo vinaripotiwa. Ubakaji, ulawiti umeelezwa kuchukua asilimia 41 ya kesi ambazo zinafikishwa mahakamani, kwani zaidi ama kwa kesi 265, kesi 95 ni za dhuluma za kingono. Kaunti za Mombasa, Nairobi, Nakuru, Uasin Gishu ni miongoni tu mwa zile kaunti ambazo zinaongoza kwa wingi wa visa hivi, ikiwemo Kilifi. Siku ya leo katika kipindi Usasa na Dini, hili ndilo ambalo tunalipiga msasa. Karibu tuandamane pamoja. Naitwa Enaeli Luseno.
Mwanamke ni sehemu muhimu sana katika jamii. Mara tu tunapomtaja mwanamke, mtoto wa kike haachwi nyuma. Kwa nini basi? Sababu mwanamke huyu kabla yake kukomaa alikuwa mtoto wa kike. Mwanamke anapotiwa nguvu, ana uwezo mkubwa sana katika mchango kwa taifa. Lakini malezi, mazingira, tamaduni, miongoni mwa masuala mengine, kwa asilimia fulani yamekuwa kikwazo kwa mwanamke kuafiki ndoto zake. Mojawapo ya kizingiti cha mwanamke kufurahia maisha na hata kuafiki malengo yake ni tishio la dhuluma za kingono. Ubakaji ni adui mkubwa asiyeonekana anayeshambulia wanawake, mtoto wa kike na vile vile asilimia ndogo ya wanaume hawako salama.
Akanishika, akanisukuma, wakakata manguo, wakaanza kunirape. Walinirape, walikuwa watu wengi.
Jinamizi hili liko mijini, vijijini, kwa watu wa daraja la chini na hata wale wa daraja la juu. Wakubwa kwa wadogo wako hatarini, hasa wadogo na akina ajuza. Hatari hii inawakodolea macho zaidi.
Have recorded a 30% increase in cases of violence since the beginning of the pandemic. Worse still, and this really is a shocking statistic, close to 5,000 rape survivors have received medical treatment in health facilities during this period of the pandemic.
Ubakaji husababisha majeraha makubwa kimwili, kiakili na kisaikolojia. Ni kidonda kinachochiririza damu na kisichopona. Wanawake hupitia dhuluma za kingono katika maeneo mbalimbali nchini. Wengi wa waathiriwa huendelea kuumia kimya kimya. Mara nyingi waathiriwa wa ubakaji hukumbana na vikwazo wanapojaribu kutafuta haki. Mashirika ya serikali na yale yasiyo ya kiserikali yameendelea kuhamasisha wanajamii kukemea uovu huo, ikiwemo kuwashtaki wahusika ili sheria zichukuliwe dhidi yao. Mara tu mtu anapodhulumiwa, anashauriwa kutoa taarifa mara moja. Mwathiriwa anashauriwa kutooga, kutokufua nguo alizokuwa nazo wakati wa tukio kabla ya kufanyiwa uchunguzi ili kupata ushahidi wa kutosha. Pamoja na hayo, jamii inadai kwamba bado sheria si nzito kwa wahusika, kwani wengine huachiliwa baada ya muda mfupi na kuendeleza dhuluma za kingono kwa wanajamii.
Moja kwa moja mtazamaji, na kupeleka kwenye mahojiano ya siku ya leo ambapo najumuika na afisa wa mipango katika shirika moja lisilo la kiserikali, Mariam Bulemi, anatoka shirika la Young African Women Initiative katika kaunti ya Nakuru, tukiangalia swala hili kwa mapana na marefu. Karibu sana kwenye mahojiano siku ya leo.
Asante.
Na kama tulivyosikia kulingana na Wizara ya Afya ya Kitaifa ni kwamba zaidi ya visa 5,000 vimeripotiwa vya dhuluma za kingono katika vituo mbalimbali vya kiafya humu nchini, na huenda visa hivi vikawa vingi zaidi. Ikanifanya nikaanza kujiuliza swali kwamba kuna mahusiano gani, unafikiri kwamba kuna mahusiano gani kati ya corona na hizi dhuluma za kingono, Mariam?
Ni kweli visa hivi vimeongezeka na unapata kwamba wazazi wengi wamepoteza mapato yao. So kwa sasa wanafanya vibarua hapa na pale, ambapo unaweza pata kwamba wanachukua muda mwingi kutafuta kupata mapato huko nje, wanaacha watoto wao hawajaangaliwa, hawana mwelekeo. Na tunajua kwamba kuna vikundi vibaya vibaya ambavyo watoto wanajiunga, wanaanza kujihusisha na madawa ya kulevya. Tunajua kwamba kuna mitandao, watoto wanajionea na wanataka kuifanya practically. So mambo haya yamechangia sana kupata kwamba watoto wanadhulumika, na bado pia tunaweza sema upande ya umaskini, kwa sababu sasa wazazi wengi wamepoteza mapato. Unapata kwamba mtoto anasema kwa sababu mamangu haizi nipatia pesa ya pad, acha basi niende kwa mtu fulani. Na huyu mtu hata kupatia pesa ya pad bure, atakupatia leo, kesho, kesho kutwa utapata amekubaka. Unaona sasa mambo kama hayo yamechangiwa na mambo haya ya corona, kwa sababu mapato ya wazazi wengi yamepungua.
Kwa sababu hutapewa bure kila siku. Leo amekupa, kesho akakupa, kesho kutwa atataka na wewe umrudishie kile ambacho anakupa wewe.
Kabisa.
Na kuna ile jambo ambalo naona kwamba wengi huamua kunyamaza. Amedhulumiwa ndio, lakini anaamua tu kwamba sitaenda kushtaki. Unadhani kwamba ni kwa nini basi kuna wale ambao wanaamua kunyamazia hiyo dhuluma badala ya kuifichua ule uovu ambao umefanyiwa?
Kuna mambo mengi yanachangia. Tunajua kwamba kufuatilia hii kesi zingine zinachukua muda mrefu, zinatugharimu pesa, kwa sababu kama kusema tunataka kupata wakili, lazima huyu wakili umlipe. Na sasa tunajua kwamba watu wengi wanang'ang'ana kupata fedha. Nitatafuta fedha ya wakili, nitatafuta pesa ya chakula. Unaona? Haya, bado pia hapo hapo kitu kingine kinachangia ni watu kwa jamii wataniangalia kivipi? Mtoto wangu amebakwa. Familia nayo itaniangalia kivipi? Na mambo kama hayo yote yanachangia mtu kusema basi wacha tu ninyamazie, nipeleke mtoto hospitali, bora ako sawa, maisha yaendelee.
Kumaanisha kwamba bado kuna unyanyapaa mkubwa kwa wale ambao wanadhulumiwa kingono, pengine anahofia watu wakijua watanitenga ama nitasemwa, labda maisha hayatakuwa jinsi yalivyokuwa awali, ndio inamfanya kwamba mtu kuamua kunyamazia.
Na ni kweli. Na bado pia kuna yale mtu anapata vitisho kwa mwenye amemtendea, na kwa sababu hajui ni wapi ataenda kupata usaidizi, anaamua kunyamazia.
Na basi mashirika kama yenu mnafanya vipi kuwasaidia wale ambao pengine wanatishwa, anatamani kutendewa haki lakini vitisho vinamfanya kwamba anaamua anyamazie ile swala na linaendelea kumuumiza, lakini anaogopa yule ambaye alimdhulumu ana nguvu kumliko, mnamsaidia namna gani?
Kuna mama wengi ambao tumetembea na wao ambao wamepitia visa kama hivyo, ambao wako kwa vijiji. So kama wewe ni mzazi ambao umepitia na unajua mama fulani ametembea na sisi kama shirika, unaweza mtafuta, umwelezee, naye atatujulisha. Bado pia tunapeana namba zetu za ofisi zenye unaweza piga na tunaweza kushughulikia mahali ulipo. Na bado pia kuna hili shirika la Mulika Uhalifu ambao utatuma ujumbe bila malipo kwa 988. Haitajulikana kwamba ni nani amesema, bora umesema kisa hicho kilifanyika mahali fulani na ni nyumba fulani, usaidizi utapatikana.
Na kuna zile kesi nyingi pia ambazo hazifiki mahakamani. Kuna ile tamaduni ambayo imekuwa ikiendelea kwamba tumalizie tu hivi visa nyumbani, tumalizie kesi kinyumbani. Utasema vipi Mariam?
Visa hivyo ni vingi. Tunajua kwamba mara nyingi visa kama hivyo ni vile ambazo zimefanywa na watu walio karibu. Ni mjomba, ni shangazi, ni bradhako. Kwa sababu sasa unaona ni ndugu yangu wa karibu, tunaona tumalizie kinyumbani, lakini tunataka kuwaelezea kwamba unamalizia kinyumbani, lakini huyu ambaye umemdhulumu ana haki kivyake. Kwa nini useme tunamalizia kinyumbani naye huyu mtoto hatujamshughulikia? Tunajua kwamba atakuwa ameathirika kiakili. Mtasema kwamba leo mmeisuluhisha, kesho naye utapata kwamba mtoto huyu hataki kuolewa, mtoto huyu hataki kujihusisha na ndoa, sababu ni kitu kilifanyika hapo awali na hakuweza kusaidika mapema.
Kwa kimemweka kidonda ambacho hakiponi. Na unadhani kwamba kuna jinsi ambavyo mtu ambaye amepitia hali kama hiyo anaweza kusaidika ili kwamba aweze kuondoa kile kitu ambacho kimeendelea kumuumiza na kumfanya kuogopa ama kuhofia kuchukua hatua fulani maishani?
Ni kweli. Watu kama hao tunawahimiza waende counseling, ambapo tunajua kwamba tuko na namba za Watu ambao wanatoka Wizara ya Afya tunawaunganisha waweze kupata usaidizi, na bado pia kuna mashirika ambayo tunafanya nao kwa ukaribu, tunaweza kuongea na mama na tutembee na yeye pamoja hadi ama ni mtoto tuweze kumsaidia, kwa sababu si wasichana peke yake wanadhulumika, wanaume pia wanadhulumika, lakini ni vile wengi wao hawatoki, hawajitokezi kuweza kupata usaidizi. Naam.
Lakini wanaume wanadhulumiwa kivipi? Unajua kwamba kuna jinsi ambavyo tunaamini kwamba kina wanawake na wasichana ndio rahisi, kwa sababu unajua wanaume wana nguvu, anaweza kushika akakulazimisha. Lakini vipi mwanamume anadhulumiwa basi?
Kuna watoto visa, ndio maana nasema kuna visa ambazo labda tunaweza sema haviripotiwi kwa sababu ya uoga ama jamii itasemaje, lakini tuna visa ambavyo unapata kwamba mtoto amebakwa kwa nyuma, amefanywa kwa nyuma, najua amelawitiwa.
Amelawitiwa.
Unaona kwamba hiyo ina madhara, lakini kama ni mtoto msichana utapata ameshika mimba. Kwa hivyo itajulikana zaidi mapema kwa sababu ya mimba yake. Lakini kwa yule mtoto kijana unaona kwamba anaumia kwa muda mrefu, kitambo mtu aje ajue ni baada ya muda mrefu sana. Haya, bado kuna wanaume wanagongwa lakini hawasemi. Kwa sababu gani? Wanaume wenzangu huku nje watasemaje? Naona sasa inabidi yeye amenyamazia. Ndio maana tunasema ni vyema kusema upate usaidizi kuliko kungoja mpaka iwe imepita mpaka.
Na hapo ndo unanikumbusha kuna wakati fulani jamaa mmoja alijitokeza na kuamua kuanzisha shirika la kutetea haki za wanaume, japo ni kama alipata kejeli nyingi badala ya kuungwa mkono, kinyume na mashirika mengi ambayo yanatetea haki za wanawake na mtoto msichana. Unadhani kwamba pia jamii inafaa kubadilisha mtazamo na kuona umuhimu wa kuanzisha mashirika ambayo ni maalum ya kutetea haki za wanaume na wale ambao wanaume wanadhulumiwa wawe na mahali pa kukimbilia?
Ni vyema, lakini mi naweza sema ni vizuri tuhamasishe jamii tujue kwamba sisi wote ni wasawa. Si kwamba ati mwanamke ni bora zaidi kushinda mwanaume ama mwanaume ni bora zaidi kushinda mwanamke. Kila mtu ana position ambayo anakaa na inaweza saidia kijamii. Hatuwezi sema utakuwa mwanaume na ufanye kama mwanaume, ama mi nikuwe mwanamke, I mean, niwe mwanaume na nikuwe tofauti. Kila mtu ana role yenye anafanya aweze kukamilisha majukumu yake pale kwa nyumba na bado pia kwa jamii kwa jumla.
Kwa hiyo pia wanaume wawe na mashirika ya kuwatetea, sio?
Ni kweli yako.
Mimi nafikiri kwamba nitapiga upatu kwamba jamani, kuwe na mashirika. Tunajua kwamba unajua kiasili wanaume tunajua kwamba ni watu jasiri, ni watu ambao si rahisi kudhulumiwa ama kunyanyaswa, lakini kuna wakati wanadhulumiwa kama wanavyosema. Ikitokea kwamba mtu mwanaume amedhulumiwa, basi ataambia nani? Atamwambia nani? Atakimbilia wapi? Ili hali mashirika mengi ni ya wanawake na watoto wa kike.
Kuna mashirika ambayo yanapigania haki za wanaume kama hii hapa Nakuru kuna Boy Child Foundation, ambapo ukipata kwamba kuna mtoto amelawitiwa ama amedhulumika mwanaume, kuna hii namba ya 1196 unaweza piga na upate usaidizi. So si wanawake peke yake ambao wanapata usaidizi, hata wanaume pia wanasaidia.
Na ni kwa nini kwamba asilimia kubwa ya wale watu ambao wako karibu, kama vile ulivyosema, akina mjomba, akina babu, akina kaka, majirani, ndio unakuta kwamba wanawadhulumu zaidi wale waathiriwa? Nini kinafanya kwamba wale watu wa karibu ndio wanawadhulumu zaidi hawa?
Kile naweza sema ni kwa sababu wao wako na, tunaweza sema uaminifu. Kwa sababu mimi nakuachia mtoto wangu, mimi najua ni mjomba wake, utamwangalia na umtunze. Lakini hapo kwa kichwa yako wewe unaona hii ni mboga nimepewa. So kwa sababu ya ule uaminifu niko nao kwako, wewe unachukulia kwamba ninaweza fanya hivi na ninyamazie. Na bado kwa sababu mtoto anamuogopa, anaweza mtisha na mnyamazie bila kuripoti kesi hiyo. So hizo ndio vitu ambazo vinachangia, unapata kwamba watu wa karibu kwa sababu wako na ile heshima na uaminifu kwa jamii, na bado pia kuna ile ushawishi. Kitambo mtu wa nje aje amshawishi huyu mtoto akubali, ni ngumu sana kuliko huyu mjomba amshawishi.
Mtu wa karibu. Ehe. Na vipi kwa watu wakubwa? Unakuta kwa sababu pia watu wakubwa tumesema pia watoto wanashawishiwa labda na kuhadaiwa kwa wepesi zaidi, lakini pia kuna ubakaji ambao unafanyika miongoni mwa watu waliokomaa, akina mama wakubwa. Inakuwa namna gani, Mariam?
Kitu pia kinachangia sahi naweza sema ni ile kukaa bila kufanya kitu. Tunaweza sema kwa kilugha ya kimombo idleness. Unaona kwamba sasa huyu mama amekaa hapa, huyu mama anaona kwamba sina chakula, mzee wangu hawezi nipa, huyu mjomba kwa sababu labda ako nayo kidogo zaidi ya huyu mama, anasema acha nichukulie Nichukulie jukumu hili nitakupatia, lakini lazima unipatie kitu in return, si bure. So unaona, kwa sababu ya hii corona naweza sema pia imechangia sana watu wa karibu kutake advantage ya wale wamama ambao ni wa maisha ya chini ama maisha imebadilika kwa sababu amepoteza mapato yake.
Kwa inafanya kwamba wengi wanadhulumiwa. Na wakati ambapo mtu anadhulumiwa basi anafaa kufanya namna gani?
Kama ni hiyo ya kingono, the first thing tunaweza sema uende hospitali upate matibabu, ndio posa uweze kuzuia magonjwa, mimba za mapema. Lakini pia ni muhimu baada ya hapo uende polisi. Ile kupata OB number na kujaza P3 ni muhimu ndio kesi hiyo iweze kusonga mbele. Huwezi enda kotini bila kuwa na hiyo OB number. Na kama ni mtoto, lazima tuhusishe idara ya watoto aweze kupata mahali salama, kwa sababu kama amebakwa pale nyumbani hawezi endelea kuishi pale nyumbani na huyo mtu anajua mahali anaishi. Na kama ni huyu mama pia, kama imefikia kiwango ambacho pia mahali pale nyumbani si sawa, kuna mashirika ambayo yanapeana mahali salama kama Emily Martins, uweze kupata mpaka kesi hiyo iishe.
Wakati mwingine umegusa mtoto hapo nikakumbuka kitu. Kuna wakati ambapo tulisikia sana visa vya wababa wa kambo kuwabaka binti ama watoto wake zao, na mama ananyamaza kwa sababu ni mpenzi wake, anampenda, hataki kumuumbua. Wakina mama ambao huenda wakapitia hali kama hiyo kwa ajili ya huyu mtoto, je, unawashauri kwamba wangefanya namna gani?
Ningependa kuwaomba wamama kama hao tafadhali waweze kuripoti kesi kama hizo, kwa sababu huyu mtoto ana haki kama vile mtoto wake na huyo baba wa kambo, na si vyema aseme kwamba kwa sababu huyu mzee anampatia ama anamsupport kwa familia aweze kudhulumu haki ya huyu mtoto, kwa sababu kesho tunajaribu kumwelezea huyu mtoto akuwe mtu wa aina gani. Unajua, as much as tunamlea mtoto sahi, tunaangalia kesho atakuwa ni mtu wa aina gani. Ukimwonyesha kwamba unaweza dhulumiwa na unyamaze, kumaanisha pia yeye atakuwa ni mtu anajua kwamba kesho mtu akidhulumika sifai kusema.
Kuna madai kwamba kesi zingine, baadhi ya hizi kesi za ubakaji hata zikifikishwa mahakamani unakuta kwamba haziendi mbali. Yaani kuna vile ambavyo haki haitendeki. Unadhani kwamba swala kama hili linakufisha moyo jitihada za kupambana na hii dhuluma ya ubakaji ama dhuluma ya kingono?
Ni kweli ufisadi upo na ni kweli inachangia sana kesi nyingi ama watu wengi kutoenda kufuatilia, lakini sisi kama shirika pamoja na mashirika mengine ambayo tumeshikana nayo kama Wakili Mashinani, tunajaribu tuwezavyo tuweze at least hizi kesi zenye tuko nazo ziweze kusonga mbele. Kama sasa hii kuna makesi kadhaa ambazo tunafuatilia na tunatembea pamoja na haya mashirika mengine kuweza kufikisha kesi hizo hadi mwisho, lakini tunaelewa kwamba hiyo ni changamoto kuu kwa kesi nyingi humu nchini.
Haya mtazamaji, ni mahojiano nikiwa pamoja na Bi Mariam ambaye anatoka shirika la Young African Women Initiative katika mji wa Nakuru. Tunazidi kuzungumzia na kujadilia visa hivi ambavyo kwa kweli vimeongezeka sana. Tunaelezwa kwamba kuanzia mwezi Machi hadi mwezi Julai mwaka huu visa hivi vimeongezeka sana ikilinganishwa na kipindi sawia mwaka jana. Ni nini kinafanya kwamba basi visa hivi vinakuwa vingi zaidi, ili hali kuna wale wengi wanadhulumiwa na hawazungumzi, huenda kwa kuogopa unyanyapaa ama kuogopa kwamba jamii itanichukua vipi? Unaamua tu kuendelea kuumia ndani, hausemi kile ambacho kimekutendekea. Usiende mbali, tukirejea tunazidi na mazungumzo zaidi. Naam, karibu tena. Na wakati huu ambapo tunazidi na mazungumzo, Bi Mariam, kuna jinsi ambavyo wananchi walitoa, baadhi ya wananchi walitoa maoni yao kuhusiana na swala hili kwamba ni nini ambacho kinasababisha ongezeko la visa vya ubakaji hususan wakati huu, na hebu tusikie maoni yao wanasema namna gani.
Chenye kinachangia mambo ya ubakaji, kitu ya kwanza ni umaskini. Umaskini pia imechangia, na pia vile watoto wako nyumbani ni kumaanisha kwanza walimu walikuwa na jukumu kubwa sana kuliko wazazi. Kwa hivyo na hii naweza sema walimu wanasaidia sana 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 kabisa kuliko wazazi nyumbani. Manake mzazi mara mingi ako na shughuli mingi za kutafuta, huwezi kaa pale tunachunga watoto, ukiwachunga pia watakula nini. Sana sana ni wale watu wako idle na pia familia ama relatives. Unapata watoto, umeacha watoto, unasema mtoto ako na kazini yake, sijui ni ango yake, na hujui umewaacha namna gani. Sana sana ni familia ama wale watu wako idle, especially wanafunzi wenzao au ama familia sana sana kabisa.
Wengi huwa wanaogopa, maanake hujui familia itakuchukulia namna gani, ama kitu ya kwanza ule mtoto kwanza kama ako na mimba na mnasema ni ya brother yake ama ango yake, familia itawachukulia namna gani ama itachukulia ule mtu namna gani? Unaona ni kama atadharauliwa kwa familia na kutupwa. Hiyo ndio pia watu huwa wanaogopa.
Naona ni kuwa watoto wengi wameachiliwa wakawa very idle, na kwa hivyo wanatapakaa kila mahali na hivyo inahatarisha maisha yao. So maybe tungehimiza wazazi waweze kutafuta njia ya kuwafanya wakuwe occupied ili waweze kuwa contained in their homes. Sana sana ni tunaweza sema kwa jumla umri yote inahusika kwa sababu tunaona wazee, tunaona vijana, so naweza sema watu wote wanahusika na maybe maadili ya jamii imekosekana, na hii inasababishwa maybe na hata watu kutoogopa Mungu na hata hii exposure ya social media kina Facebook, so watu wanajiexpose kwa mambo yale yanawachafua mawazo, na so wanajikuta in regardless ya miaka anajikuta akifanya vitendo fulani. Sasa hao watu wanahusika wa jamii ndio watu wale tulikuwa tunatarajia ndio watawaangalia hawa watoto, lakini maybe hata watu wamekosa kuwa wanakutana kama jamii ili wanaweza kuerevushana na waweze kuwa na mwelekeo.
Visa vya ubakaji ambazo zimechangia sana watoto wetu kuwa wakubakwa ni kukosa pesa. Mtoto anadanganywa na shilingi 30 na shilingi 50, ananunua chips, ananunua sapa, anaenda analalisha mwanaume mzima, na ni kwa sababu ya shida ya pesa. Mzazi ameshindwa kununua unga ya jioni na mtoto amekosa kabisa mahitaji kutoka kwa mzazi. Tunaomba serikali ingililie kati. Mimi nasema hivi, wazazi wanaweza kuwa wameathirika kwa njia moja ama nyingine kwa kukuwa wabakaji, lakini hii swala hutokea kwa shida za akili, saa zingine inatokea kwa shida za kifamilia. Si rahisi kwa mwanadamu kubaka mtoto wake, lakini hutokea kwa shida za kifamilia na kwa shida za kiakili. Mi ningesema hivi, tafadhali sisi wote tukuwe responsible, wanakanisa wote, watu wote kwa Wakenya kwa ujumla, watu wote, wafanyabiashara wote, kila mtu akuwe responsible na mtoto. Akiona mtoto ako underage, ni amsaidie, asifikirie vile ataanza muharibia maisha yake. Hiyo tu ndo ningesema.
Ubakaji na jinsi vinavyoongezeka kila siku, hasa wakati huu wa janga la corona. Tuna janga mbili ambazo sasa twapigana nazo. Ya kwanza ni corona. Hii ni janga jipya na bado twapambana jinsi ambavyo tutakabidhiana nayo. Lakini janga la ubakaji ni janga ambalo limekuwa hapo na liko, na kwa sasa twafaa kuwa tushalikomesha, tusha deal nalo jinsi ipasavyo. Manake ubakaji ni unyama, kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu ataketi tu hivi na kuamua kwamba acha ni mnajisi mtoto wa kike ama ni mnajisi mtoto wa kiume, kwa sababu siku hizi pia watoto wa kiume wapata kuwa wanajipata katika hali ile, lakini wengi wanaojipata katika hali ile ni watoto wa kike, na wengi wanaotenda jambo hili ni wanaume. Pole kwa kusema, lakini ni wanaume wanaotenda jambo hili, na wanaolotenda jambo hili wapata kuwa wanashikwa, lakini hatujui venye hilo kesi zinaenda. Wapata tuonyesho walishikwa, ndio wamehukumiwa, lakini je, wanalipia makosa yao kule jela? Wanafaa kuishi huko. It's supposed to be a life sentence. Si jambo ambalo linafaa tu kuchukuliwa kwa urahisi, ni jambo ambalo latesa sana. Wapata kwa ya kwanza, pata huyu mtoto wa kike kimwili anasafa kimwili, kimawazo, manake lile tendo limemtraumatize. Kwa hivyo hata baki kuwa vile alivyokuwa.
Okay, mi nafikiria kuhusiana na mimi, watu wengi wamekuwa idle sana juu kazi zimepungua. Sa unapata wanaume tu wamekaa hivyo hawana kazi ya kufanya. Sa inafanya, unajua anasema idle minds are the devil's workshop. So ndio inafanya ubakaji ikuwe mingi katika jamii. Kundi kubwa sana ni vijana, tuseme rika ya kutoka 17 hadi 40. Sasa kaa ni mmoja wa familia na amebaka pia mmoja wa familia, hatua tunaweza ichukua mimi kama Mwenye kwa familia naweza mpeleka kwa polisi, hakuna hatua ingine, ni kupeleka tu kwa nini? Kwa polisi. Hatua yenye watu wanafaa kuchukua sana sana, waripoti hizo kesi kwa polisi, ndio wenye wamefanya ubakaji wachukuliwe hatua.
Maoni yangu ni kwa sababu ya wakati ambao uko mwingi sana na watu wengi hawana la kufanya. Kwa mfano, ukiangalia wasichana wengi wameanza kutafuta riziki, na wakati mwingine wanaenda maeneo ambayo pengine hayana usalama, na wengine pia wataahidiwa mambo tofauti tofauti, na kwa hivyo unakuta ya kwamba wameingia katika mitego na wengi wao wanaweza kuingizwa katika hali hiyo ya ubakaji. Kwa hivyo muda ambao uko ni mwingi sana na watu wengi hawana la kufanya, that is idleness, na kwa hivyo inachangia katika hali hiyo ya ubakaji. Ningependa kusema ya kwamba kwa wakati huu ni watu tofauti tofauti. Inaweza kuwa ni watu ambao wanakaribia kifamilia, inawezekana ni watu ambao wamejiingiza katika hali ya utumizi wa dawa za kulevya. Kwa hivyo sioni kama ni specific kikundi fulani, lakini ni watu wa kila aina ambao wako karibu kifamilia, ambao pengine wanatumia mihadarati, watu aina hizo. Najua kila mtu ako na haki yake, na kwa hivyo iwapo ni mtu wa kifamilia, kuna mambo kadhaa wa kadhaa. Jambo la kwanza, mnaweza mkalisuluhisha kinyumbani, lakini pia huyu mtoto ambaye amebakwa ako na haki yake, na kwa hivyo pia ningependa kuomba pia sheria inachukua mkondo wake. Ningependa tu kusema ya kwamba kama ni wazazi wahakikisha kwamba wasichana hawa hawako katika mandhari ambayo yanaweza kuwafanya wakaingia katika mitego hii na katika hali ya ubakaji. Na pia kwa wasichana hawa pia nyakati hizi ni ngumu, ningependa kutoa ushauri ya kwamba wakaweza kuhakikisha kwamba wako katika maeneo ambayo ni salama, na si vizuri kuachwa na mtu ambaye kwanza haumfahamu, na hata iwapo ni mtu ambaye unamshuku pia si vizuri kuweza kuachwa na yeye kwa muda mrefu na katika mandhari ambayo ni tatanishi.
Moja kwa moja kwako Bi Mariam, baada ya kusikia maoni hayo, kuna wale ambao wanasema kwamba eti watoto kuwa shuleni ilikuwa ni salama zaidi kuliko nyumbani, na huenda ikuwa nyumbani kumewahatarisha zaidi na hata kusababisha ile ongezeko la ubakaji. Unafikiri kwamba unakubaliana na hayo maoni ama unasema vipi wewe kwa mtazamo wako?
Ni kweli imechangia kwa sababu pale shuleni unajua kuna vile kuna mpangilio, lakini kwa sasa kwa sababu mzazi anatoka watafutie, huwezi jua amebaki nyumbani anafanya nini. So mi ningependa kuomba wazazi kama tungekuwa tunaweza fanya mipangilio kwa watoto wetu, ndiposa wakuwe wako busy. Unajua hiyo kukaa tu bila kuwa na kitu ambao unafaa kufanya tu kazi za nyumba utamaliza na utoke. Lakini kama tunaweza wapangia vitu za kufanya, kama ni kufanya mafundisho ya simu, unajua at least atakuwa ako busy na anafanya vitu ambazo vitaweza kumfanya aepuke au majaribio ambayo yako huku nje.
Na pengine ile hali unakuta kwamba mzazi anatoka anaenda kwenye shughuli zake na labda amewacha wale watoto nyumbani na hakuna mtu mkubwa kuangalia, kunaweza pia kuhatarisha kama unavyosema, labda kaja mtu labda ni jirani ama ni mtu amezoea kumwona akija pale kwenye familia alafu akawahadana kuwafanyia hizo dhuluma.
Ni kweli inaweza, lakini tunaweza shirikiana kama jamii kwa sababu lazima tuko na majirani ambao wako pale na labda yeye haendi kazi, ana mtoto mdogo. Wamama tunaweza saidiana na tuweze kusema nitajaribu kuwafuatilia watoto wa mtu fulani kuweza kujua wanafanya nini na nini na nini, ama tuweze kuwaweka kwa, najua sasa mambo ya corona at least tumeweza kujua kwamba mnaweza fanya vitu, lakini muhakikishe mmeweka hiyo kuhakikisha tumeweka distance na hayo yote. So kama kuna kitu mtoto wako anaweza fanya, mpeleke ajifundishe kushona, mpeleke ajifundishe kusonga pale salon, at least atakuwa ako busy kuliko kukaa nyumbani bila kuwa na kitu cha kufanya.
Japo nafikiri hapo pa jirani kuangalia mtoto wa mwingine, huenda sasa maisha yamebadilika sana Bi Mariam. Unakuta kwamba kila mtu na lake. Uko nyumbani kwako unashughulika na yako. Ni vigumu sana ama ni nadra sana kukuta jirani anaangalia watoto wa jirani mwingine ama wa mtu mwingine.
Ni kweli.
Nafikiri kwamba hii lifestyle ya sasa hivi, huu mtindo wa kimaisha ambao tunaishi sasa hii, huenda ukawa kwamba pia unachangia, kwa sababu kila mtu hashughuliki na mambo ya mtu mwingine.
Inaweza kuwa ni kweli, inaweza kuwa ndio maana unapata kwamba wazazi wengi wameamua kupeleka watoto wao nyumbani bara, wakae na nyanya yao, mama akibaki huku akitafuta pale na pale, mzee pia akitafuta pale na pale, mpaka ijulikane watoto wanarudi shule lini ama shule zinaanza lini.
Na kuna wale wengine wanasema kwamba eti wazazi hawawashauri ama hawawazungumzii wanao yale mambo ya kiasili ama ambayo ndivyo ilivyo katika maisha ikilinganishwa na walimu. Mwalimu alikuwa anaambia mtoto, mtu akikugusa hapa, jua hiyo huyo ni hatari. Mtu asiguse mahali fulani, asiguse mahali fulani, asifanye hivi na hivi, unaona. Lakini unakuta kwamba wazazi hatuwaambii kinagaubaga hawa watoto dalili za kwanza za mtu ambaye anataka kudhulumu, pengine akikufanyia hivi na hivi, jihadhari ama kimbia.
Ni kweli, kwa sababu ya naweza sema tamaduni zetu hata sisi tukilelewa tukuambiwa na wazazi wetu, hey, mtu akikushika wapi nini, tulikuja kujua hapo baadaye ambapo tulijulia shuleni kabisa.
Ehe. Ama tujulie shuleni ama na marafiki.
Unapata unaanza damu yako ya mwezi unashindwa na huko umeelezewa na mzazi wako. Kwa hivyo ile naweza omba ni wazazi tukue wawazi, kwa sababu huu ni muda tofauti na ule tulikuwa sisi, tuweze kuwaelezea ndiposa kitu kama hicho kikampata ama janga kama hilo likampata, anajua kwamba hii si sawa. Na kanisa pia linasaidia, na tunashukuru kwamba kwa sasa tunaweza enda kanisani na hao mafundisho yanasaidia. Bado pale msikitini, dini yoyote ile, ule mwongozo wa dini inasaidia sana kwa watoto wetu.
Vipi kuhusiana na umaskini? Maana kuna mmoja pale akasema kwamba umasikini pia unachangia sana ile hali ya watoto kukosa. Sasa katika harakati za kutafuta hapa na pale anaangukia mikono mibaya.
Ni kweli inachangia, lakini ningeomba wazazi tuzidi kuwaongelesha watoto wetu ndio wajue kwamba kuna leo, leo iko, kesho kuna kukosa, na bado kama anahitaji usaidizi ndio mtoto huyu apitie counseling aweze kuelezewa. Najua inafika wakati umri fulani mtoto anafika anakuwa kichwa ngumu, lakini kama we mzazi unashindwa, like umefika mwisho, tusioshe mikono, tutafute usaidizi kwa mashirika. Sisi kama shirika tuko tayari kuwapokea wale watoto au young girls, tuweze kuwaelezea na kuongea na wao, kutembea na wao. Na bado pia kuna, tunajua tunasema kwamba watu wa karibu wengine wana walawiti ama wanadhulumu watoto wetu, au bado pia wanaweza wasaidia na bado wanaweza enda kupata usaidizi kwa wakuu wetu wa kidini.
Kwa mfano wakati ambapo unajua mambo haya hufanyika, unakuta kwamba kama si magonjwa atakupata, basi pengine hususan kwa wasichana ama kwa kina mama, ujauzito unatokea pale wakati umefanyiwa dhuluma kingono. Na kwa kweli ni jambo ambalo hukufanya kwa kupenda. Atafanya vipi huyu mtu ambaye amebakwa na akapata ujauzito?
Hatuwezi sema sisi kama shirika, hatuwezi sema sisi tunasema watu wafanye abortion, but tunaweza sema mtoto huyu apitie counseling, imefanyika ndio, tutafanya nini? Lakini lazima kesi hiyo iripotiwe kwamba ni mtu fulani ambaye alimbaka mtoto huyu. Tusiseme kwamba kwa sababu amekuwa mjamzito and then tunaachia kesi hapo. Ndio maana hapo awali nikasema lazima idara ya watoto ijulikane, ijulishwe, mtoto huyu aweze kupelekwa mahali ambapo ako salama, kwa sababu janga hili linaweza endelea kufanyika hata kama amepata ujauzito. Mtoto akishazaliwa, mtu anajulikana, itajulikana venye mtoto atalelewa, lakini lazima huyu mtoto mwenye amepata ujauzito apate haki, na haki itapatikana ndipo ambapo tumeweza kuripoti kwa polisi, kwa hospitali na bado kwa idara ya watoto.
Je, anafaa kuwa na mtu wa kuwa anaongea na yeye? Kwa sababu unajua ile ni kitu atatembea nayo kwa miezi 9. Kila akiona nakumbuka kwamba nilidhulumiwa. Kila akiendelea hivyo anaona nilidhulumiwa, sikutaka kupata huyu mtoto kwa mapenzi yangu.
Ni kweli.
Anafaa kutembea na mtu wa kumshauri mpaka atakapomaliza hii safari yake
Hapo ndo mashirika yanaingilia. Kuna mashirika ambayo yanatembea na wasichana kama hao, na bado pale kwa idara ya watoto kuna counselors ambao wataweza kutembea na mtoto huyu, na mahali ambapo watawekwa for safety bado pia kuna counselors, kwa sababu ni muda mrefu ambao ataenda. Kitambo apate mtoto atafanya nini? Kitambo apate mtoto awe ako tayari, amejitayarisha kiakili.
kupokea yule mtoto.
Naam.
Unadhani kwamba kipi kifanya jamani kumaliza hili tatizo? Maanake kwa kweli imekuwa ni jambo limekuwa kwa muda mrefu. Mambo ya ubakaji imekuwa ikifanyika, japo kuna wakati basi kama wakati huu visa hivi vimeripotiwa kuongezeka sana, lakini mambo kuna wakati wanasema oh, jamani akina dada mavazi yenu, lakini unajiuliza kwamba jamani na watoto nao wanavaa nini, na wazee akina ajuza nao wanavaa nini kufanya kwamba wanabakwa? Maanake ni mambo ambayo yamekuwa yakifanyika. Kipi kifanya jamani kumaliza hili tatizo?
Mi naweza sema kwamba tuendelee kuhamasisha jamii, kwa sababu tunaweza sema ni upotofu wa adabu, hatuwezi jua ni nini inachangia. Kwa sasa ni watu wengi wamekaa tu, hawana kazi. So unapata kwamba kwa sababu ya kuvuta bangi zake, Zimemtuma kwa mtoto, kwa sababu ya kuvuta bangi zake zimemtupa kwa huyu ajuza. So tuendelee kuhamasisha jamii na jamii isinyamaze, kwa sababu mtu mmoja akapatikana na afungwe, najua itakuwa funzo kwa wengine wote. Naam.
Kwa adhabu pia unafikiri kwamba iwe kali zaidi, pengine sheria iwe kali zaidi kwa wale ambao wanapelekwa mahakamani kutokana na kesi za ubakaji?
Ikiwezekana ziende kwa haraka, kwa sababu unapata kwamba ikichukua muda mrefu mtu anachoka hapo katikati, kwenda kotini kila siku kuongea kuongea, unapata mtu anasema acha ikae. So kama hizo kesi zetu zinaweza enda mbio, ipatikane justice mapema, haki ipatikane kwa huyo aliyedhulumiwa, hapo watu wengine wataogopa. Naam.
Shukran sana Bi Mariam kwa kufika katika studio yetu na kwa mazungumzo ya siku ya leo kutuelimisha mengi, ama tumezungumzia mengi kuhusiana na swala hili ambalo limeelezwa kukithiri, hususan wakati huu ambao tuko ndani, unakuta kwamba visa vimeongezeka zaidi. Ni wazi ya kwamba mambo haya yanashtusha na kuogopesha, vile vile yanatoa uvundo katika taifa kutokana na uovu ambao unafanyika. Inahuzunisha sana wakati ambapo mtu mzima aliyekomaa unaenda unamrukia mtoto mdogo ama ajuza, ama hata kama ni mama aliyekomaa ama mwanamke aliyekomaa pasi na idhini yake, ni jambo ambalo halifai katika jamii. Awali kulikuwa na maoni mbalimbali kwamba huenda kina dada mavazi yao, lakini vipi kwa mtoto mdogo? Tutasema kwamba ni mavazi? Vipi kwa yule ajuza? Je, tutasema kwamba ni mavazi amejiachia wazi? Wazi ya kwamba tunafaa kuzungumza na wanajamii, vile vile kuomba, kila mmoja kuomba na kutubu mbele zake Mwenyezi Mungu ili kwamba uovu huu usiendelee. Mungu aturehemu na tuweze kufurahia nchi yetu pasina kuwa na wasiwasi kwamba babu ambaye namwachia mtoto wangu anaweza kageuka akawa simba, ama ndugu ambaye namwachia mtoto wangu, ndugu yangu ambaye namwamini anaweza nigeuka na kuniharibia mtoto, ama kaka na dada. Dada anayeamini kwamba huyu ni kaka yangu anafaa kunipatia ulinzi, baadaye anageuka na kuwa simba mla nyama. Jambo kama hili halifai katika jamii. Ena Eli Luseno, kwa heri.